Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo habari kuu inaangazia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo maarufu Jokowi aliyewasili nchini hapo jana katika ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Kama ilivyokuwa ada, mizinga 21 ya heshima ilipigwa, gwaride maalum iliandaliwa kwa ajili ya Rais Joko Widodo na wimbo wa taifa wa mataifa haya mawili ukapigwa. Lengo la ziara hii ni kuendelea kudumisha ushirikiano baina ya nchi hizi mbili ambazo zina historia ya kipekee ya muda mrefu. Miongoni mwa mashirikiano walioweza kukubaliana hii leo kwa mataifa haya mawili, kuongeza ushirikiano wa pamoja katika kukuza sekta ya biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta binafsi na sekta za umma.
Na hapa tumedhamiria kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia. Vilevile, wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Widodo kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya Indonesia Pertamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule Mnazi Bay, Mtwara. Nimeukaribisha vyema uamuzi wa Pertamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati.
Katika makubaliano haya, serikali hizi mbili pia zimekubaliana kushirikiana katika sekta ya kilimo.
Serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima, yani Farmers Agricultural and Rural Training Center kule Mkindo, Morogoro. Kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya Indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho.
Kwa nini sekta ya kilimo? Balozi wa Tanzania nchini Indonesia Makocha Matembele anafafanua.
Miongoni mwa maeneo ambayo tunashabihiana nayo sana ni kwenye swala la kilimo, lakini wenzetu wamepiga hatua sana kwenye sijui unaita nini, mechanization, kwenye kutumia teknolojia rahisi kwenye uzalishaji. Kwa hiyo imeongeza sana tija kwenye kilimo huko kwao. Sasa hili ni eneo ambalo tunataka sasa tushirikiane nao kuja huku, na kama mlivyosikia hapo kwamba walitusaidia kwenye kuanzisha chuo cha mafunzo ya kilimo kule Mkindo Morogoro. Sasa kilikuwa kimesimama kidogo kutokana na baadhi ya matatizo ikiwemo swala la COVID, lakini makubaliano ambayo yamefikiwa leo ni kukihuisha kile chuo. Kwa hiyo hii ni hatua moja ya kuongeza tija katika kilimo chetu, na tutaendelea kushirikiana nao hawa kwa sababu wamepiga hatua hiyo kwenye kilimo, ili na sisi sasa tuongeze tija kwenye kilimo chetu.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Ziara hii ni ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri wa Indonesia Joko Widodo katika ukanda huu wa bara la Afrika, na Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo zilizopewa nafasi ya kipekee kutembelewa.
Indonesia is in the process of finalizing the grand design on development for the next 5 years in Africa. One of them is through the revitalization of the Farmers Agriculture and Rural Training Center in Morogoro, Tanzania.
Kwa taarifa za kitaifa, kimataifa na michezo, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.